Ile kesi ambayo ilikuwa ikilindima kwa kipindi kirefu, ikiwa sasa ni takribani miaka 9 tangu kesi hiyo ifunguliwe na kuanza kuendeshwa, ambayo ni kesi maarufu sana. Nasema maarufu kwa sababu ni kesi ambayo iliwaibua wapigania haki wengi ambao walikuwa wakidai watuhumiwa hao kuachiwa huru tangu miaka na miaka. Zimepita awamu tatu hivi sasa tangu awamu ya JK, ikaja awamu ya John Magufuli mpaka awamu hii ya Samia Suluhu Hassan. Kesi ya mashehe wa Uamsho kutoka visiwani Zanzibar. Ifahamike kwamba mnamo mwaka 2012 ilifunguliwa kesi ya mashehe wa Uamsho kwa kile ambacho walikuwa wakishtakiwa ama wakishutumiwa kwa kosa la kuassemble ama kuassess ugaidi. Kesi ambayo ilikuwa ikiendeshwa visiwani Zanzibar na baadaye ikahamishiwa Tanzania bara na kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mara kadha wa kadha wamekuwa wakisimamishwa vizimbani watuhumiwa hao, na lakini haikufikiwa mwafaka. Kama nilivyosema awali, ni kesi ambayo imeendeshwa kwa kipindi kirefu sana, ambapo iliwaibua wanaharakati wengi ikiwemo wanasiasa, watumishi kama mashehe wengine kina Shehe Ponda na watumishi wengine na vyombo vingine vya haki za binadamu, ambapo wengi walikuwa wakidai kwamba mashehe hao hawana kosa ama hawana hatia, hivyo waachiwe huru. Lakini wengine walienda mbali zaidi, ambapo walikuwa wakihoji kwamba inakuwaje mashehe wakamatwe visiwani Zanzibar waje washtakiwe huku Tanzania bara, ikiwa visiwani Zanzibar kuna mahakama ambazo kwa mujibu wa sheria washtakiwa wote ambao wanakuwa wakitenda kosa visiwani Zanzibar wanapaswa kuhukumiwa ama kuendeshewa mashtaka huko huko visiwani Zanzibar. Hili ni swala ambalo limekuwa likiwaibua wakiuliza wengi kuhusiana na swala hilo, lakini limekuwa halipatiwi majibu. Na hivi sasa kupitia kwa DPP mpya ambaye anafahamika kwa majina ya Sylvester Mwakitalu ameamua kufuta kesi ama kuwafutia kesi mashehe hao wa Uamsho ambao walikuwa takribani 36, ambapo taratibu zinafuata, wanaachiwa wachache wachache. Walianza kwa kuachiwa wawili na hivi sasa mpaka nakuja hewani wameachiwa takribani mashehe 16, kama sio 18 plus wale wawili. Nikinukuu kile alichokisema, amesema, nimewaona wawili wameachiwa huru na nimeenda kuwatembelea mwenyewe baada ya jamhuri kuonyesha nia ya kutoendelea na kesi. Hivyo kumradhi. Hii ni nukuu ya wakili Juma ambaye alikuwa ni wakili wa mashehe hao wa Uamsho. Nikimnukuu alichokisema, nimewaona wawili wameachiwa huru na nimeenda kuwatembelea mwenyewe baada ya jamhuri kuonyesha nia ya kutoendelea na kesi. Hivyo DPP ana mamlaka ya kufuta mashtaka, alisema wakili huyo Juma. Tayari mashehe wawili akiwemo kiongozi wa jumuiya hiyo Sheikh Farid Had Ahmed na Sheikh Mselemu Ali Mselemu tayari wameachiwa usiku wa jana na kuungana na familia zao wakionekana kuwa na afya njema. Picha mbalimbali zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha mashehe hao wakiwa wamevalia nguo zao. Wanasiasa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii wameonekana kuunga mkono hatua za kuachiwa huru viongozi hao wa dini. Mashehe hao waliokuwa wakishikiliwa gerezani kwa makosa ya ugaidi walifunguliwa kesi hiyo namba 29 ya mwaka 2014 wakikabiliwa na mashtaka ya kuwaingiza watu nchini kushiriki vitendo vya ugaidi, kusaidia na kuwezesha kufanya vitendo hivyo. Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir alijitokeza wiki hii juzi katika kikao ama katika mkutano ambao waliandaa wanadini ama wana viongozi mbalimbali wa dini kuongelea mustakabali wa taifa kwa ujumla, ambapo kiongozi huyo alitoa wito wa kuachiwa mashehe mbalimbali walio magerezani, akitaka kesi dhidi yao ziharakishwe na hatima yao ijulikane. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wito ukitolewa kutoka kwa makundi mbalimbali ikiwemo baadhi ya wabunge hasa kutoka upande wa Zanzibar, vyama vya siasa na wanaharakati wakitaka hatma ya mashehe hao wa Uamsho ijulikane kwa sababu Wanasota gerezani kwa muda mrefu bila kujua hatima yao, na inawezekana kabisa ama kwa habari hizi ambazo zimekuwa zikienea tangu asubuhi kwamba ni habari njema sasa kwa wale ambao walikuwa wakipigania mashehe hawa wa Uamsho kuachiliwa. Tukirejea ama tukirudi nyuma kidogo kupata historia kidogo walau kidogo ya mashehe hao wa Uamsho, ifahamike kwamba mbele ya hakimu mkazi wa mahakama nchini Zanzibar, viongozi hao walishtakiwa kwa kosa la kusababisha vurugu mwanzoni mwa mwaka 2012. Miongoni mwa mashehe waliopelekwa katika mahakama ya Mwanakwere iliyopo nje kidogo ya mji wa Zanzibar ni pamoja na Sheikh Farid Ahad Suleiman Mselem Ali Mselem ambao hivi sasa wameachiwa, Musa Juma Isa, Suleiman Masijid pamoja na Haji Shadif ambaye ni mkuu wa usalama wa Uamsho. Wakiwa kizimbani, viongozi hao walisomewa mashtaka lao la kusababisha vurugu visiwani humo tarehe 17 na tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2012. Mwandishi wa BBC Abubakar Farm anasema kuwa wote kwa pamoja wamelikana shtaka hilo. Musa Al Musa ambaye ni kamishna polisi Zanzibar alisema viongozi hao pia wamekabiliwa na mashtaka ya nyuma kwa sababu ya makosa ya jinai hayaozi. Kwa sababu makosa ya jinai hayaozi. Naye wakili wa washtakiwa hao aliomba mahakama iwape dhamana wateja wake kwa madai kwamba kosa linalowakabili haliwazuii wao kupata dhamana. Wakili huyo alienda mbele zaidi kwa kuomba masharti nafuu ya dhamana. Hata hivyo, hakimu wa wilaya aliahidi kulifikiria ombi hilo siku mbili baadaye, ambapo hatua ya kukamatwa kwa Sheikh Farid na wenzake ilikuja siku kadhaa baada ya shehe huyo kuripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana, hali iliyozua taharuki kubwa miongoni mwa wafuasi, ambapo jeshi la polisi lililazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya. Baada ya siku tatu kutoweka kwake, taarifa za kuonekana kwa Sheikh Khalid zilianza kuzagaa mwishoni. Baadaye akaonekana na hivyo hukumu yake, kukamatwa kwao kulianzia hapo. Hiyo ni historia kidogo kuhusiana na mashehe hao wa Uamsho, kitu gani ambacho kilipelekea mpaka kupata mashtaka ya aina hiyo na nini kiliendelea baada ya hapo. Ifahamike kwamba baada ya hapo mashehe hao walihamishwa kutoka visiwani Zanzibar kuja Tanzania bara, ambapo walikuwa kizuizini kwa kipindi chote hicho, ambapo hivi sasa DPP kwa mamlaka ambayo amepewa ameamua kufutia ama kuwafutia kesi mashehe hao wa Uamsho na hivyo watakuwa huru. Hii ni kawaida kwa mamlaka aliyopewa kama alivyosema awali DPP kufutia kesi watuhumiwa wote ambao wanahisi labda kesi zao hazina mwendelezo ama ushahidi hautokuwepo, hivyo anaamua ama kwa mamlaka aliyopewa anaweza kufuta kesi ama kuwafutia kesi watuhumiwa wa aina hiyo, na ndicho kilichofanyika hivi sasa. Je, nini kitafuata baada ya hapo? Kwa sababu wamefutiwa kesi kwamba hawana kesi ama kesi zao hazina ushahidi, hivyo sheria inasemaje? Je, wanaweza kudai fidia? Kulingana na sheria inawezekana kudai fidia kwa aidha kukamatwa ama kushtakiwa kwa makosa ambayo hawakuwa nayo, na pia kwa wao kuwekwa kizuizini kwa kipindi chote hicho kirefu, lakini pia wanaweza kudai fidia hiyo kwa jamhuri ambayo ndiyo iliyokuwa inawashtaki. Tusubiri kuona hayo yakitokea ama watapotezea kwa sababu wako huru hivi sasa. Yote yanawezekana. Stay tuned kupitia Bill Media, utaendelea kupata update mbalimbali kuhusiana na mashehe hawa wa Uamsho na mashehe ambao walikuna vichwa ama waligusa sana vichwa vya wanaharakati wengi na wapigania na wapambania haki za binadamu nchini na nje ya nchi ya Tanzania. Ni hayo kutoka Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, nikualike wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Bill Media tunasema all updates on your hands.